Na ndugu wanahabari, kupitia mikutano hiyo Tanzania imesaini makubaliano mbalimbali na nchi hizo na kutatua vikwazo visivyo vya kibiashara ambavyo vinakwamisha ufanyaji wa biashara na usafirishaji wa mizigo na abiria baina ya Tanzania na nchi hizo. Naomba kusisitiza hapa kwamba katika ushirikiano wa kisasa kitu muhimu ambacho kinaangaliwa ni kuwa na mikataba kati ya nchi na nchi. Jinsi mnavyokuwa na mikataba mingi ya ushirikiano ndivyo inavyoonyesha kwamba ni kwa kiasi gani ushirikiano wenu uko imara. Ndugu wanahabari, naomba sasa kidogo nizungumze kuhusu kuimarika kwa ushirikiano wa kikanda. Katika kipindi hiki Tanzania imefanikiwa kuwa sehemu ya kuanzishwa kwa Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, lakini pia na Jumuiya ya Nchi zilizo katika Maziwa Makuu ICGLR. Aidha, kupitia wanachama wake, Tanzania imefanikiwa kutekeleza programu katika sekta mbalimbali za mtangamano ikiwemo siasa, ulinzi na usalama, lakini pia na miundombinu na huduma, lakini pia biashara, viwanda, fedha na uwekezaji. Kuimarika kwa ushirikiano wa kimataifa. Ndugu wanahabari, katika kipindi hiki cha miaka 60 Tanzania imefanikiwa kuwa sehemu ya utekelezaji wa dhana ya kutatua changamoto za kidunia kwa pamoja, yaani multilateralism. Katika eneo hili Tanzania imefanikiwa kuwa mbia anayeaminika na kukubalika katika maamuzi mbalimbali duniani, hasa katika mashirika ya kimataifa, hususan Umoja wa Mataifa. Katika kutekeleza hili, Tanzania imekuwa ni mbia katika maamuzi kwenye vyombo mbalimbali ikiwemo Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Benki ya Dunia, Shirika la Biashara na Shirika la Biashara Duniani WTO. Lakini aidha Tanzania imekuwa sehemu ya maamuzi katika maeneo ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia ulinzi na usalama, utatuzi wa migogoro, maendeleo endelevu na utafutaji rasilimali kwa ajili ya maendeleo. Aidha, Tanzania imekuwa sehemu ya kuunga mkono sera ya kutofungamana na upande wowote NAM, na kuunga mkono ajenda ya msimamo wa kundi la 77 na China katika majukwaa ya kimataifa kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kuimarika kwa siasa, ulinzi na usalama. Ndugu wanahabari, katika kipindi hiki cha miaka 60 Tanzania inajivunia mchango wake mkubwa katika juhudi za kulinda amani duniani kote kama hatua ya utekelezaji wa malengo ya sera mpya ya mambo ya nje na ni mojawapo ya malengo mahsusi ya Umoja wa Mataifa. Tanzania imekuwa ikishiriki katika kulinda amani kupitia misheni za kikanda ikiwemo Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, lakini pia Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa. Baadhi ya maeneo ambayo nchi yetu imechangia walinda amani ni pamoja na Lebanon, Darfur, Abyei, Liberia, Sudani ya Kusini, DRC, Msumbiji na Afrika ya Kati.
Aidha, kwa upande mwingine, Tanzania imeshiriki kikamilifu katika utatuzi wa migogoro, mediation, diplomacy na conflict resolution, kwa ajili ya mazungumzo ya diplomasia kwenye nchi na maeneo mbalimbali ikiwemo Darfur, Cambodia, Sudani ya Kusini, Burundi na Kenya. Na hapa naomba nisisitize kwamba Tanzania tunaamini kwamba mazungumzo ya kidiplomasia ndio kitu muhimu zaidi katika kutafuta amani sehemu yoyote pale na si vinginevyo. Ndugu wanahabari, kupitia miaka 60 ya muungano wetu, Tanzania imefanikiwa kuwa mwenyeji wa taasisi za kimataifa, na hii ni ishara mojawapo ni ya kuaminika na kukubalika na nchi nyingine. Miongoni mwa taasisi na mashirika ya kimataifa ambayo yana makao makuu yake hapa nchini ni pamoja na Secretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia Mahakama ya Afrika Mashariki, Bunge la Afrika Mashariki, Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, lakini pia Kamisheni ya Kiswahili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Bodi ya Ushauri wa Masuala ya Rushwa ya Umoja wa Afrika, taasisi mbalimbali za Umoja wa Mataifa, taasisi za Afrika ya Sheria ya Kimataifa, Umoja wa Posta wa Afrika, Mahakama ya Kimataifa ya Masalia ya Kesi ya Mauaji ya Kimbari ya Rwanda na kituo cha SADC cha kupambana na ugaidi. Ni dhahiri kwamba uwepo wa taasisi hizi una manufaa ya kiuchumi, kijamii na kisiasa kwa nchi yetu. Kuongezeka kwa ofisi za uwakilishi. Ndugu wanahabari, tunapoadhimisha miaka 60 ya muungano wetu, uhusiano kati ya Tanzania na nchi mbalimbali umeendelea kuimarika. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kufungua balozi na ofisi za uwakilishi katika sehemu mbalimbali za kimkakati, ikiwa ni sehemu ya kuimarisha utekelezaji wa sera ya mambo ya nje, hususan diplomasia ya uchumi. Serikali ya awamu ya 6 imefungua tayari balozi mpya mbili za Vienna, Austria na Jakarta, Indonesia, lakini pia na konseli kuu mbili, moja ni Lubumbashi, DRC na nyingine ni Guangzhou, China. Ufunguzi wa balozi hizi na ofisi hizi za kibalozi umeifanya Tanzania kufikisha kuwa na jumla ya ofisi kuwa na jumla ya balozi na ofisi za wakilishi zipatazo 45 na konseli kuu 5. Kadhalika, Tanzania pia ni mwenyeji wa nchi na mashirika ya kimataifa zaidi ya 90 ikiwemo konseli kuu ambazo baadhi yake zipo Zanzibar kama vile Mozambique, China, India, Oman na Umoja wa Falme za Kiarabu. Ni dhahiri kwamba uwepo wa konseli kuu hizi umechangia kuimarika kwa ushirikiano wa uwili, ujirani mwema na kuongezeka kwa manufaa katika sekta za ushirikiano ikiwemo biashara, utalii, uwekezaji na uchumi wa buluu, lakini pia na muhimu zaidi kubidhaisha Kiswahili. Ndugu wanahabari, naomba sasa kidogo nielezee kuhusiana na viongozi wa taasisi za kikanda na kimataifa mbalimbali ambazo nchi yetu imetoa. Katika kipindi hiki cha miaka 60 ya Muungano, Tanzania imefanikiwa kutoa viongozi mahiri kuongoza taasisi za kikanda na kimataifa, ikiwa ni ishara ya kuaminiwa na mataifa mengine.